Wanachama wa chama cha siasa wanaunganishwa na imani yao kwa chama chao, wanaunganishwa na mapenzi yao kwa chama chao, wanaunganishwa na hamu yao ya kutimiza azma za chama chao kwa nchi yao. Ndio maana tunasisitiza kila siku kwamba nafasi kubwa kuliko zote katika chama chetu ni kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ni nafasi pekee katika chama chetu ambayo ukishaipata unaapishwa. Mwenyekiti wa CCM wa taifa haapishwi, makamu mwenyekiti haapishwi, katibu mkuu haapishwi, makatibu wa mikoa, wajumbe wa neki, wenyeviti wa wilaya, wenyeviti wa mikoa, wenyeviti wa kata. Hakuna nafasi nyingine yoyote ndani ya CCM ambayo mtu unapata kiapo isipokuwa wanachama, kwa sababu mambo mengine yote yatatokana na katiba ambayo mwanachama umeapa kuilinda. Ndio maana muda wote tunapokuwa tunashiriki shughuli za chama chetu, tunatanguliza maslahi ya chama chetu, tukitambua kwamba tumeapa kukilinda na kukitetea chama chetu ambacho hatuna mashaka kwamba kinatanguliza maslahi ya nchi yetu mbele. Hatuna mashaka kwamba mabadiliko makubwa ambayo yamepatikana katika nchi yetu ni matokeo ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho tuna fahari kujitambulisha nacho. Na tukio la leo tunalokwenda kulitekeleza ni moja ya matukio yanayoonyesha wana CCM wakitambua wajibu wao wa kukilinda na kukitetea chama chao. Nimeona watu wengi ambao wametoka mikoa ya mbali. Nimeambiwa wengine wamekuja kwa SGR, wengine kwa ndege, lakini wote wanajitoa, wanajituma kwa ajili ya chama chao. Nimepata message nyingi za malalamiko, kwa nini hamjatualika? Mmoja nimemwambia rafiki yangu, mwaliko umechelewa, lakini mchango bado unaweza kutuma. Lakini wazi kwamba tungekuwa na taarifa kubwa zaidi, pengine tusingekuwa na ukumbi ambao unatosheleza, kwa sababu watu wana hamu ya kuchangia chama chao, na hili ni jambo jema sana kwa chama chetu. Wakati nilipokuwa nikijipanga kwa shughuli ya leo, nilikwenda kumwaga mwenyekiti wetu wa chama na nikamweleza historia yote hiyo ya jengo la Singida, ushiriki wa baba yangu Mzee Nchimbi na namna ambavyo nilifadhaika kuliona jengo likiwa kwenye hali niliyolikuta nayo. Na nikamwambia leo nitakuwa mgeni rasmi wa shughuli hii. Na nikamwambia mwenyekiti, nikuombe sana, chochote utakachotoa, hata milioni 1 mimi nitakushukuru, angalau nijue mwenyekiti wangu naye alichangia kwenye jambo hili. Nafurahi kuwataarifu kwa mwenyekiti wa CCM amechangia milioni 50 kwa ajili ya shughuli ya leo. Na ameniambia niwaambie sio kosa kuchangia mara nne zaidi alivyochanga yeye. Mara msije mkaanza oh, itifaki inazingatiwa natoa 49. CCM oye! Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa ushiriki wenu. Naamini leo tunakwenda kufanya maajabu. Hakuna habari ya awamu mbili, awamu zote zinaishia hapa hapa ndani ya ukumbi.